Umetenga muda wa siku 5. Huo muda wenyewe ni hela nyingi sana, ni gharama kubwa. Umetenga muda wa kuja kusikiliza maarifa ili ukafanye kazi kwa usahihi wake. Na sisi pia kama benki, moja ya kazi kubwa ambayo tunafanya kwa watu kama nyie ni kutoa elimu. Tunatoa elimu ya biashara, tunatoa elimu ya namna ya kutumia mikopo, tunatoa elimu ya namna ya kutunza kumbukumbu za biashara yenu, ili mwisho wa siku uwe na biashara ambayo unaweza kusema napata faida au napata hasara au naendelea vizuri. Na kwa sababu sisi tuko benki, mara nyingi tumetokea tukiongea na wafanyabiashara kama nyie. Moja ya kitu ambacho kinanipa shida sana, unamuuliza ehe, umefanya biashara kwa muda gani? Labda miaka 7. Unapata shilingi ngapi kwa mwaka au kwa mwezi? Anasema sijui kama napata shilingi ngapi, lakini naona biashara yangu inakuwa. Kwa maana yake nini? Hamfanyi tathmini ya biashara zenu. Kwa njia sahihi ya kufanya tathmini ya biashara ni kuwa na kumbukumbu sahihi. Lazima utunze kumbukumbu. Katika vyote ambavyo vimefundishwa hapa na wataalamu, tunzeni kumbukumbu za biashara yenu. Ukitunza kumbukumbu utaenda sawasawa na taasisi ambazo zinasimamia biashara zetu. Utaenda sawasawa na TRA, hautagombana na TRA hata siku moja. Kuna hawa wenzetu wa Workers Compensation, wenzetu wa mifuko ya jamii, ambao ninyi kama waajiri lazima mwende nayo sambamba. Ndiyo biashara yetu itakuwa vizuri, itakuwa na msingi mzuri. Hata benki ikija kukukopesha, kuongea na wewe, itakuwa hawana shida. Kwa hiyo jambo la msingi la kuwakumbusha ni tunzeni kumbukumbu. Tunzeni kumbukumbu, andikeni. Sio mpaka uwe na kumbukumbu ambazo zimeandikwa kwenye kompyuta, hapana. Hata kwa mkono. Uwe na daftari lako la mauzo, daftari lako la manunuzi, daftari lako la matumizi binafsi, ili mwisho wa mwezi, hata mwisho wa siku ujue leo nimepata hasara, nimepata faida. Ili leo nimepata hasara ya shilingi hivi, kesho nifanye nini niweze kufidia hii hasara nimepata leo. Biashara zetu nyingi hizo ndogo, faida zinahesabiwa kwa siku. Biashara zile kubwa unaweza kusema faida kwa mwezi. Kwa wewe lazima uwe na uwezo wa kuestablish au wa kujua kwamba siku ya leo nimepata faida, siku ya leo nimepata hasara. Nimepata hasara mahali gani sasa? Je, ni hasara ya muda au ni hasara ya kudumu? Ili ni kama ni hasara ya kudumu, nifanye nini niweze kuiondoa? Mfanya biashara lazima uwe na akili za kufanya, uwe na uwezo wa kufanya maamuzi haraka sana kurekebisha hali unayokumbana nayo. Kwa hiyo mimi niwapongeze. Nilikuwa naongea na mwenzangu hapa Januari, mengi ambayo mmejifunza, fursa ambazo ziko SIDO, urasimishaji wa biashara, miliki bunifu. Biashara lazima urasimishe, nadhani wameshasema. Ili benki waje wafanye biashara na wewe. Benki hawataki kufanya biashara mtu ambaye hana biashara iliyo rasmi. Hata iwe ndoa kiasi gani, aidha unatakiwa uwe na leseni, inatosha, tayari umeshairasimisha. Lakini huwezi kusema unaita benki waje, huna leseni, huna ofisi, yani huna mahali maalum, inakuwa ni shida. Lakini pia mmegusia mambo ya social media. Social media, nyinyi mna bahati. Zamani ilikuwa iweze kujitangaza ilikuwa ni gharama kubwa sana, kwa sababu lazima uende kwenye TV, ilikuwa lazima uende kwenye radio, lazima uende kwenye gazeti. Kote huko ilikuwa ni gharama kubwa, ambapo watu kama wengi kama nyinyi msingeweza ku afford. Siku hizi mambo yamebadilika sana, vitu vyote ni bure, just ukiwa na simu. Ndio hiyo social media. Ukiwa na simu mambo yote ni bure. Kwa wewe andika tu unachokiuza, Miseli Company Limited, unauza peanut butter, piga picha yako ziko pale, fungua your social media, Twitter, Instagram na vitu kama hivyo, unawatagi watu mbalimbali ambao unawataka waweze kuviona, wanaona dunia nzima. Then unaandika pale namba yako ya simu na email address yako, wanakutafuta, unawapelekea, ndio biashara inakwenda hivyo. Usiogope kwanza kidogo. Na sisi pia kama benki tulianza kidogo. Sisi ni mfano halisi wa Tanzania. Ni benki ya Tanzania kabisa, ilianza chini kidogo kabisa mwaka 2013 na kamtaji kadogo ka bilioni 4.5.
Kwa benki mtaji mdogo, bilioni 4.5 mwaka 2013. Sasa hivi tunavyoongea benki hii imekuwa imefika thamani yake bilioni 114. Umeona? Imefikisha bilioni 114, ndio ukubwa wa hii benki. Lakini tulianza na bilioni 4 miaka 10 iliyopita. Kwa tumekuwa zaidi ya mara 20, mara 30. Maana yake ni hata wewe pia cha msingi uwe na mikakati thabiti, uwe na nia na dhamira ya kweli. Kwenye biashara ni upambanaji na inahitaji sana uvumilivu, lakini pia unasema consistency, yani ile umakini wa kufanya kazi kwa pasipokuwa kubadilika badilika, ili mteja wako kama amezoea flavor ile ya peanut butter ibaki ni ile ile. Sio leo umetengenezea mkono wa kushoto, kesho umetengenezea mkono wa kulia, kesho kutwa umetengenezea mguu wa kushoto. Utapoteza wateja. Kwa lazima uwe na consistency, lakini pia lazima uwe na viwango vyako binafsi. Kuna viwango hivi ambavyo vya wataalamu wamekwambia hawa, lakini pia una viwango vyako binafsi ambavyo vinakuwa juu ya hivi viwango ambavyo ulivyopewa hapa. Yaani lazima ujitofautishe na watu wengine kwa kuwa na kiwango bora ambacho hakibadiliki. Ni silaha kubwa sana kwenye biashara za siku hizi, kwa sababu wengi mtatengeneza peanut butter. Kwa nini nije kwa huyu Hussein baada ya kwenda kwa Hamida? Kwa nini niende kwa Hamida nisije kwako? Ni ile ubora.